Sports Arena.
Leo ni tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2019 na Jumatatu ndo watu walikuwa wanaisubiria kujua Wasafi Media imeandaa kitu gani na ni kwa nini. Bwana, hapa ndipo ambapo wapo wahusika wetu ambao leo siku hii inawahusu sana. Tuko na waalikwa, walengwa wa siku maalum. Sitaki kusema vitu vingi sana, lakini leo ni siku kubwa sana. Jumatatu ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Siku ya leo ni Jumatatu ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria sana kwa hamu. Mimi nahitaji tuambie neno moja, tusiwaambie vitu vingi sana.
Wasafi wamezoeleka kwa mabalaa katika kila eneo. Sasa tunakuja na balaa la sports ambalo alikuwepo before, lakini linakuja kuteka nchi kuanzia leo na kuendelea.
Bwana, Jumatatu ni Jumatatu ya moto kweli. Ushazisikia zile za moto, lakini hii ni ya moto hasa. Na moto wake unakuja hasa kwenye michezo. Wasafi bwana, kulikuwa kuna michezo. Na michezo ndio inaanza hii leo, kwa maana ya taarifa ambazo watazihitaji, kwa maana uchambuzi na chochote kile ambacho kinahusiana na michezo kinaanzia hapa, kwa sababu ni yetu sote. Wao naamini wapo tayari kwa balaa zito ambalo linakuja.
Nimeangalia kwenye timu hii hapa ya Sports Arena, wewe ndo mfupi unajua. Sasa tunahitaji tuone, wanasemaga watu wafupi huwaga wana mambo ya ajabu sana.
Basi maajabu yake watayaona kuanzia leo kabisa.
Kwa watu watege sikio.
Ya watege sikio, wafuatilie Wasafi FM, Wasafi, wafuatilie pia Wasafi TV, mambo mazuri sana. Yani this is so special.
Niko na kiungo Mkata Shombo. Binti Suleiman. Naona wanaume wanne hapa. Vipi?
Yaani nimezungukwa na ulinzi wa kutosha. Hao ni zaidi wa mbwa wa polisi najua. Yeah.
Kwa vizuri.
Tuko vizuri sana.
Tunawaambia nini watazamaji wa Wasafi TV siku ya leo Jumatatu? Watu ambao wanaisikiliza 88.9 Wasafi FM.
Kikubwa tu ni kwamba hichi ni kitu kikubwa, na katika swala zima la michezo tunaweza kusema ni mapinduzi. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri na makubwa kutoka kwetu.
Tuko na striker jezi namba 9 mgongoni, kocha mchezaji Baba Shadia Maulidi Baraka wa Kitenge.
Ndio. Kabisa kabisa bwana, kumekucha, leo ndio leo, asemaye kesho huyo ni muongo. Leo bwana ndio Sports Direct Arena. Sports Arena leo. Bwana, watu leo wanaenda kupata mzigo wote, uzinduzi leo. Tusiandikie mate, manake yamesemwa mengi. Sasa leo ndio wino wenyewe.
Tunamaliza kila kitu.
Kila kitu wazee tuko tayari hapa. Umezungumza na Winga Teleza, umezungumza na Ahmed Abdallah, umezungumza na Edo Kumwembe mwenyewe, umezungumza na Mkata Shombo hapa Mwanaidi Suleiman. Yani wote wamekwambia, na mimi namaliza kwa kusema asiye na mwana aelekee jiwe leo.
Unajua tukikwambia ni mapinduzi ya burudani na tukisema hii ni yetu sote, hawa hapa.
Ndio, na yule uliomngoja ndio hawa hapa wamekuja. Si hawa hapa bwana, wewe umemngoja Edo Kumwembe huyo hapo, umemngoja Ahmed Abdallah huyo hapo, umemngoja Mkule huyo hapo, umemngoja Mwanaidi huyo hapo, umeningoja mimi nipo hapa.
Huyu hapa. Huyu hapa. Mimi hapa.
Sasa unataka nini tena?
Mimi sijui unataka nini. Unatakiwa kuisikiliza Wasafi FM 88.9 na kutazama live leo kupitia Wasafi TV. Tuambie ni Sports
Arena.
Arena. Bwana we, tuache kwanza kwa sababu tuna mambo mengi leo. Yaani hatuhitaji kusema vitu vingi sana. Mimi naomba kwanza mkae tu enjoy bwana. Wasafi TV 88.9 Wasafi FM. Tutazame, tusikilize. Leo tuna vitu vikubwa sana, yani sana. Yani bro, hatuhitaji kusema vitu vingi, ila endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Wasafi TV Instagram, Wasafi FM Instagram, utapata kila kitu. 88.9 Wasafi FM.
Sports Arena.
Wasaa umefika, timu nzima ya Sports Arena, kipindi kipya ndani ya Wasafi FM 2019. Bwana, hawa hapo unawaona kwa sababu hawa ndio wanaosubiriwa pale Wasafi headquarter. Edo bin Suleiman, Maulidi Baraka Kitenge, Abdallah Mkule. Bwana, timu hiyo hapo, mtu tano ndani ya Wasafi FM wanaenda kwenye chopa. Chopa hii hapa, helicopter kwa ajili ya kuwafikisha Wasafi headquarter kwa sababu wanasubiriwa wao tu. Tunaingia pale kwa ajili ya kuelekea eneo husika Wasafi headquarter. Unasemaje?
Ya, na ndio unaona hii itapaa kwenda juu, na ndivyo ambavyo show yetu itapaa kwenda juu moja kwa moja kuanzia leo, kesho, na Mwenyezi Mungu akipenda miaka yote iliyobaki show itakwenda juu kama chopa hivi ambavyo utaona baada ya dakika chache inanyanyuka.
Kwamba ndo kipindi cha kwanza Tanzania cha michezo kuzinduliwa kwa ukubwa huu, au tunasemaje?
Kabisa. Mimi nimefanya kazi katika vyombo mbalimbali, lakini hii nasema ni historia kusema kweli. Sijawahi kufanyiwa mapokezi ya kushtua. Haya, hii ni hadhi ya hali ya juu kabisa. Nimepata mapokezi makubwa mno, haijawahi kutokea katika historia yangu. Hii itaingia katika rekodi, naweza kusema hivyo. Hii inaonekana kuna mambo makubwa kabisa, na hata wewe timu yenyewe unaona piganaji kama kina AHMED ABDALLAH hapa, unaweza kumuona piganaji kama Sports Lady kiungo mkata shombo hapa binti Suleiman, lakini bila kusahau winga anayeteleza mithili ya digidigi EDO Kumwembe, mzee mkali wenyewe, mmoja wa wachambuzi bora kabisa kuwahi kutokea Afrika Mashariki, yuko hapa, unaweza kuona. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana imejipanga, na tunawaambia hii timu itaendelea kuendelea kujengwa, yani wategemee kwamba balaa lingine linaendelea. Tunaendelea kuijenga timu hii. Ndio timu inayoanza na mchezo huu ndani ya Sports Arena. Lakini vile vile kuna Sport Court ambayo ni jioni. Sports Arena ni asubuhi saa 2 mpaka saa 5, Sport Court ni saa 1 mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo jamani, hey, mahakama hiyo ya michezo tunamaliza kwenye arena, tunaenda kwenye mahakama ya michezo. Ni hatari, ni hatari kabisa. Naam.
Mkule, tunaingia humu, tunaelekea Wasafi headquarters.
Yep. Bana. Balaa zito. Balaa zito. Alhamdulillah, nashukuru. Ni mapokezi ambayo sikuwahi kutarajia tangu mimi kuzaliwa hadi napata akili, na katika kukua kwangu sijawahi kuona kitu kama hiki hata kikifanyika labda kwenye macho yangu. Ni kitu cha kipekee sana, very special. Nadhani wasikilizaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV wajipange kupata burudani ya kipekee kabisa, burudani special kutoka Sports Arena. Sawa, Sports Arena. Bana, mimi sitaki kuongea sana.
Wasubiri mami, kitu kikubwa hiki.
Yes.
Hii inatupa nguvu gani ya kufanya kazi Wasafi FM kwenye kipindi cha Sports Arena?
Kwanza kama ambavyo nilitangulia kusema awali, ni kitu kikubwa sana na ni cha kihistoria kutokea, kama ambavyo umeona timu imekamilika. Kwa hiyo ambacho tunakitarajia kwa sasa ni kazi nzuri na za uhakika. Yeah.
Hatuwezi kuiangusha Wasafi FM.
Of course hatuwezi, kwa sababu kama unavyoona tuna viongozi wazuri, lakini pia sisi pia tuko nyuma yao kwa kushirikiana nao, na mimi nitafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo watazamaji pamoja na wasikilizaji wa Wasafi Media wategemee mambo mazuri kutoka kwetu.
Watazamaji, wasikilizaji wategemee nini kutoka kwenye kipindi chenu?
Wanasema siku zote hakuna kitu kidogo, inategemea na mentality yako tu, umejipangaje kuweza kufanya kitu kidogo kuwa kitu kikubwa, na siku zote kitu kikubwa kinapewa treatment kubwa. Hichi ndo ambacho watazamaji na wasikilizaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV wanatakiwa kufahamu kwamba hii ni show kubwa, ni kipindi kikubwa cha michezo, kina watu wakubwa na wategemee mambo makubwa. Kwa hiyo hakuna udogo, tunaenda kwenye ukubwa, si unaelewa? Mambo ya chopa ya bro. So mchezo. Kwa hivyo yaani michezo kwa maana ya ujumla wake. Unajua unapozungumzia michezo unazungumzia ladha tofauti tofauti. Na umeziona kwenye timu yetu hapa tuna ladha tofauti tofauti. Tuna watu ambao wana uzoefu, tuna watu ambao tuna uzoefu wakati, lakini bado tuna ndoto kubwa sana, na ndoto kubwa zinaanzia hapa. Tuna treat vitu vikubwa kwa treatment kubwa, au vipi? Yes.
Mambo ni makubwa, endelea kutega sikio lako ndani ya Wasafi FM. Chopa hii hapa. Bwana we, sijui tuseme nini, ila tunategemea vitu vikubwa sana kutoka kwa hii timu.
Sports Arena.
Arena.
Sports
Arena.
Arena.
wazee, tunaingia kwenye chopa hapa sasa.
Emzameni kwenye chopa.
Chopa.
Chopa hii hapa. Wewe unatakiwa kuitegea sikio 88.9 kwa sababu timu umeshaiona. Kuna Maulid Baraka wa Kitenge, kuna Abdalla, kuna Binti Suleimani, kuna Edo, kuna Mkule. Kwa hiyo bwana chopa ile pale inaelekea Wasafi headquarter au vipi? Makao makuu ya Wasafi, kwa sababu ndio wanasubiriwa.
Sports Arena.